Na bahati mbaya sana, zamani ulikuwa ukipokea taarifa ya misiba mara nyingi inakuwa watu wazima over 70s, 80s. Sasa hivi vijana wadogo kabisa wanatutangulia mbele ya haki.
Ilikuwa inasumbua sana, nimetoa betri moja nikaweka huko.
Hii ni ukumbusho kwamba dunia hii it's not our home. It's not. Hapa ni sehemu ya kupita tu. Tujitahidi tupendane, tuondoe makando kando kama yapo katika nafsi zetu, tushirikiane na wenzetu. Nyinyi wenye majina, watu wa Bongo Movie, na nafasi kubwa sana ya kusaidia tulio wengi tukunjue mioyo yetu. Unafariki, unakuja hapa kumuaga ndugu yako, lakini kumbe ulikuwa na kitu na yeye. Haipendezi sana kwa wewe ulio hai na yule aliyetangulia. Niwaase ndugu zangu na kuiasa nafsi yangu, dunia hii ni ya kupita. Tunaishi kwa ridhaa yake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Anaweza wakati wowote tukatoka hapa, kesho ikawa zamu yangu mimi kuja kuagwa hapa. Inaweza ikawa zamu ya msanii yoyote hapa, inaweza ikawa zamu ya mtu mwingine yoyote mashuhuri. Tuishi kama tunakufa leo, ndio rai yangu kwenu. Na manake kila nikipewa nafasi ya kusema nasema nini zaidi ya kukumbushana kumrudia Mungu, zaidi ya kukumbushana kuishi kwa wema. Nimemuona rafiki yangu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Unasema wakati fulani huyu waziri anapata changamoto kweli. Tuna majukumu mengi kwenye wizara huko ya michezo, ya sanaa, ya burudani, lakini kila wiki mbili wakati mwingine atoke Dodoma aje kuhudhuria matukio kama haya. Lakini sehemu ya wajibu wake, lakini angeweza kufanya mengine makubwa. Leo timu ya taifa inacheza, angebaki huko kwenye hamasa, lakini lazima aje kushirikiana na sisi kumwaga mwenzetu. Mwisho, wote tumepata pengo hapa. Nimemuona rafiki yangu Mheshimiwa Diwani maskini analia, ameshindwa kuongea. Nimeisikiliza hotuba ya JB, ina maono. Nimemsikiliza Chale wetu ana maono. Lakini pengo kubwa zaidi kuliko watu wote hapa ni familia yake. Wao ndio wenye pengo kwenye msiba huu kupita sisi wote. Wao ndio wanaumia zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo familia niwape pole sana. Niwape pole sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape subira.